Habari, leo nimekimbia Dzaleka. Hii ni Dzaleka Refugees Camp. Dzaleka Refugees Camp ni kambi ya wakimbizi ambayo ina wakimbizi wengi wanaotoka Congo, Ethiopia, Somalia pamoja na Rwanda, Burundi na Senegal, tusiposahaulika na Mathomalia. Na acha basi nikuoneshe maisha halisi ya wakimbizi hapa Dzaleka. Hii ni soko ya kawaida ambayo inapatikana hapo Dzaleka nchini Malawi. Nisema acha nikuoneshe baadhi ya vitu vinavyopatikana ama vinavyopitikana hapo kambini Dzaleka. Na nikasema nisilale, acha basi nikupashie ili upate kujua nini hadha ya Dzaleka. Usiposahaulika, hii ni Doc Dzaleka, mimi ni wako STON na kuaga always na kupatia vitu vizuri kutoka hapo. So kama kawaida, acha nikuingize sokoni ili upate kujua. Usisahau kama huku ni soko ya kawaida, sio soko ya kusema watu huwa wanajaa, no. Hii ni soko ya kawaida na hii ndio soko kubwa Dzaleka nzima, inakuwa ikijaa siku ya pili. Basi nitachukua siku nyingine ili nipate kuonesha gisi inakuwa inajaa siku ya pili. Nikasema leo acha nikutembeze ili upate kuona kambi, ili upate kuona soko gisi watu wanalima na gisi watu wanauza vitu ili wapate kidogo ya chakula. Dzaleka Refugees Camp ni kambi ambayo ina wakimbizi wengi na wakimbizi wengi wanajitegemea. Dzaleka Refugees Camp watu wanasema wakimbizi wengi wanapiganisha kipato ili wapate msosi, watie msosi kumeza. Basi nikasema nikukimbizie kidogo ili upate kucheki kisi watu wanapiganisha ili wapate kutia msosi mezani. Dzaleka Refugees Camp nikakukimbiza kuonesha actually soko ya hapo kambini ili upate kucheki watu, kila mtu yuko busy wa kuuza tomate, wa kuuza nyanya, wa kuuza mboga mboga, pia mashopu kama kawaida watu wananunua. Na watu tulio nje, acha tusapoti wenzetu wakimbizi wanaoishi hapa Malawi, kwa maana maisha ni magumu. Mlikuwa nami your boy STON, bila kusahaulika mpahaji wako kama kawaida. Nikasema nikukimbizie huku ili upate kucheki. Hayo ni hao ndio wafanya makaa na viazi. Pia hapo ni mahali ambao wanauzisha vitu kama vile viazi, wanauzisha vitu kama vile vya plastic. Hayo ni mashop, na hapo wanauzisha vitu kama mahindi ya kuchoma, na pia huko mbele wanauzisha vitu vingi sana. Nikasema basi nisikulalishi, ulikuwa nami kama kawaida yako your boy STON, nikuoneshe maisha ya soko ya hapa kambini Dzaleka. Basi acha nikuachie hapo, usisahau ku like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote nzuri kama kawaida. Ulikuwa nami boy STON, I mean Stone, ambaye nimekwenda kukuletea leo na kukuonesha jinsi watu wanaishi huko na jinsi watu wanapata kipato cha msosi na jinsi soko yao inalima huko siku za kawaida. Acha niseme shukran kwa wote ambao wamesha tu subscribe na ambaye iko anatufuatilia. Asante sana, na hii ni Alobo Vibes TV. Ciao.